Kama tunavyojua, Sikitu ndiyo movie yetu pendwa. Sikitu ndiyo ukali sasa hivi unaweza kutikisa na uwezo wa kuweza kufanya kila mtu aweze kuenjoy. Yani hapa kila kitu kiko juu ya mstari. Sikitu ndiyo movie kali ambayo inaweza kutufunza na kuweza kutuelekeza maisha jinsi gani jinsi yalivyo. Basi kama unaikubali na kuipenda Sikitu na kuielewa, na kama unapata mafunzo kupitia Sikitu, mwaga makopakopa ya upendo na utuambie nani unamkubali katika movie hii, alafu andika jina lake kisha weka makopakopa ya upendo. Lakini pia kama unamkubali na kumpenda mama yako, na kama unaamini mama yako ndiye msaada katika maisha yako, basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka makopakopa ya upendo, andika nakupenda sana mama yangu. Hapa sasa, kwa nini nimesema mama ni mama? Yaani hapa mama yake na Butua, mama yake na Chris, mama yake na Noah. Toka alipoweza kufariki Noah ameendelea kuwa mtu wa stresi na kuweza kuwa mtu ambaye ana mawazo mengi sana. Lakini pia mama yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo kwa binti yake, lakini pia bila kumsahau baba yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo wa hali ya juu katika maisha ya Grace. Je, nini unahisi kitakuja kutokea? Haya ambayo Noah anaendelea kuyafanya na kuweza kuwavuruga hawa wazee wawili, je, atatoboa? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, yani Noah anaendelea kufuatiliwa kwa yale yote ambayo ameweza kuyafanya. Lakini je, penzi la Chris pamoja na Sikitu litadumu kwa muda gani baada ya kuweza kuonana tena? Hapa sasa ndipo utakapokuja kujua sasa kwamba je, Chris ataendelea kuwa na Sikitu au ni nini? Je, Sikitu ataamini kwamba huyu ni Chris kweli au ni mzimu wa Chris? Hapa ndipo mtihani unapokuja kutokea. Basi jambo ni moja tu, sisi tunachokuomba wewe ni kuonyesha upendo wako wa kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Usiache kumwagamwaga makopa ya upendo hapo chini kwenye komenti na uandike Sikitu tunakukubali, Sikitu tunakupenda, na utuambie pia nani unayemkubali katika movie hii. Lakini pia bila kumsahau Shadow, kwamba Shadow ndiye mkombozi na mwokozi wa Chris katika maisha yake. Yani Shadow ataendelea kupambana na maisha ya Chris ili aweze kumsaidia. Sasa Shadow atakuja kujipambanua kwamba yeye ni kaka wa Chris. Hapo ndipo mzee atakapokuja kuona kwamba aliweza kufanya mistake kubwa sana ya kuweza kumkataa Shadow. Lakini je, nini kipo juu ya upande wa Nagwa? Nagwa bado anaendelea kusebenza, Nagwa bado anaendelea kupambania maisha. Je, kwa nini Shadow aliweza kumwacha Chris na aliweza kumwacha Nagwa, akuweza kumuua na kuweza kumwambia aende akakae Sauzi? Sababu ni hii hapa. Wewe twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa kwa nini ndugu yetu Shadow akuweza kumuua Nagwa na nini kitakuja kumkuta Kaniki. Maana Kaniki sasa hivi ndiye amekuwa mkuu wa kitaa. Yaani Kaniki yeye ndiye anayeongoza kundi lote la uhalifu ambalo Nagwa aliweza kulishikilia kwa muda mrefu. Sasa hivi Kaniki ndiye baba lao. Je, nyumba ya kina Kaniki itakuwaje? Na hapa sasa ndipo utakapokuja kujua kwamba mtinange bado ni mzito. Sasa jambo lako ni moja tu, wewe kuweza kuonyesha upendo wako na usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Sikitu. Na utakapoweza kuonyesha nani unamkubali, andika jina lake kisha mwaga makopakopa. Pia utuambie nini umeweza kukipata na nini umeweza kujifunza kupitia movie hii ya Sikitu ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu Chris bado anaendelea kusebenza. Hapa sasa Chris tayari ameshaweza kuonana na kipenzi chake na maisha yanaendelea kudunda. Na sasa Kaniki atakuja kuonana na Chris. Baada ya kuonana, unahisi nini kinaweza kukutokea? Yani hapa sasa ndipo mtiti unapozidi kunoga. Yani hapa ngoma inazidi kunoga. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa nini matokeo ya yale ambayo anaweza kuyafanya Noah, na Noah kitu gani ambacho kitakuja kumkuta, kwa sababu tayari ameshaweza kuwa na mikakati mikubwa ya kuweza kuwaumiza na kuweza kuwadhuru baba yake na Chris pamoja na baba yake na Grace, na kwa sababu anaweza kuwachanganya sana, hii Ndiyo itakayemfanya Noah aweze kuchanganyikiwa, kwa sababu tayari ameshaweza kuwagombanisha wazee, wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Je, yule kipenzi cha ndugu yetu Noah, bibi Irene, atafanya nini? Je, atafanikiwa katika mipango yake? Twende moja kwa moja na mimi ili uweze kuja kujua. Sasa jambo ni moja tu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini, alafu twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea nini kitakuja kuwatokea watu hawa. Kama tunavyojua, Sikitu ndio movie yetu pendwa, Sikitu ndio ukali sasa hivi unaweza kutikisa na uwezo wa kuweza kufanya kila mtu aweze kuenjoy. Yani hapa kila kitu kiko juu ya mstari. Sikitu ndio movie kali ambayo inaweza kutufunza na kuweza kutuelekeza maisha jinsi gani jinsi yalivyo. Basi kama unaikubali na kuipenda Sikitu na kuielewa, na kama unapata mafunzo kupitia Sikitu, mwaga makopakopa ya upendo na utuambie nani unamkubali katika movie hii, alafu andika jina lake kisha weka makopakopa ya upendo. Lakini pia kama unamkubali na kumpenda mama yako, na kama unaamini mama yako ndiye msaada katika maisha yako, basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka makopakopa ya upendo, andika nakupenda sana mama yangu. Hapa sasa, kwa nini nimesema mama ni mama? Yaani hapa mama yake na Butua, mama yake na Chris, mama yake na Noah. Toka alipoweza kufariki Noah ameendelea kuwa mtu wa stresi na kuweza kuwa mtu ambaye ana mawazo mengi sana. Lakini pia mama yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo kwa binti yake, lakini pia bila kumsahau baba yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo wa hali ya juu katika maisha ya Grace. Je, nini unahisi kitakuja kutokea? Haya ambayo Noah anaendelea kuyafanya na kuweza kuwavuruga hawa wazee wawili, je, atatoboa? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, yani Noah anaendelea kufuatiliwa kwa yale yote ambayo ameweza kuyafanya. Lakini je, penzi la Chris pamoja na Sikitu litadumu kwa muda gani baada ya kuweza kuonana tena? Hapa sasa ndipo utakapokuja kujua sasa kwamba je, Chris ataendelea kuwa na Sikitu au ni nini? Je, Sikitu ataamini kwamba huyu ni Chris kweli au ni mzimu wa Chris? Hapa ndipo mtihani unapokuja kutokea. Basi jambo ni moja tu, sisi tunachokuomba wewe ni kuonyesha upendo wako wa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Usiache kumwagamwaga makopa ya upendo hapo chini kwenye komenti na uandike Sikitu tunakukubali, Sikitu tunakupenda, na utuambie pia nani unayemkubali katika movie hii. Lakini pia bila kumsahau Shadow, kwamba Shadow ndiye mkombozi na mwokozi wa Chris katika maisha yake. Yani Shadow ataendelea kupambana na maisha ya Chris ili aweze kumsaidia. Sasa Shadow atakuja kujipambanua kwamba yeye ni kaka wa Chris. Hapo ndipo mzee atakapokuja kuona kwamba aliweza kufanya mistake kubwa sana ya kuweza kumkataa Shadow. Lakini je, nini kipo juu ya upande wa Nagwa? Nagwa bado anaendelea kusebenza, Nagwa bado anaendelea kupambania maisha. Je, kwa nini Shadow aliweza kumwacha Chris na aliweza kumwacha Nagwa, akuweza kumuua na kuweza kumwambia aende akakae Sauzi? Sababu ni hii hapa. Wewe twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa kwa nini ndugu yetu Shadow akuweza kumuua Nagwa na nini kitakuja kumkuta Kaniki. Maana Kaniki sasa hivi ndiye amekuwa mkuu wa kitaa. Yaani Kaniki yeye ndiye anayeongoza kundi lote la uhalifu ambalo Nagwa aliweza kulishikilia kwa muda mrefu. Sasa hivi Kaniki ndiye baba lao. Je, nyumba ya kina Kaniki itakuwaje? Na hapa sasa ndipo utakapokuja kujua kwamba mtinange bado ni mzito. Sasa jambo lako ni moja tu, wewe kuweza kuonyesha upendo wako na usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Sikitu. Na utakapoweza kuonyesha nani unamkubali, andika jina lake kisha mwaga makopakopa. Pia utuambie nini umeweza kukipata na nini umeweza kujifunza kupitia movie hii ya Sikitu ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu Chris bado anaendelea kusebenza. Hapa sasa Chris tayari ameshaweza kuonana na kipenzi chake na maisha yanaendelea kudunda. Na sasa Kaniki atakuja kuonana na Chris. Baada ya kuonana, unahisi nini kinaweza kukutokea? Yaani hapa sasa ndipo mtiti unapozidi kunoga. Yaani hapa ngoma inazidi kunoga. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa nini matokeo ya yale ambayo anaweza kuyafanya Noah, na Noah kitu gani ambacho kitakuja kumkuta, kwa sababu tayari ameshaweza kuwa na mikakati mikubwa ya kuweza kuwaumiza na kuweza kuwadhuru baba yake na Chris pamoja na baba yake na Grace, na kwa sababu anaweza kuwachanganya sana, hii ndiyo itakayemfanya Noah aweze kuchanganyikiwa, kwa sababu tayari ameshaweza kuwagombanisha wazee, wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Je, yule kipenzi cha ndugu yetu Noah, bibi Irene, atafanya nini? Je, atafanikiwa katika mipango yake? Twende moja kwa moja na mimi ili uweze kuja kujua. Sasa jambo ni moja tu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini, alafu twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea nini kitakuja kuwatokea watu hawa. Kama tunavyojua, Sikitu ndio movie yetu pendwa, Sikitu ndio ukali sasa hivi unaweza kutikisa na uwezo wa kuweza kufanya kila mtu aweze kuenjoy. Yaani hapa kila kitu kiko juu ya mstari. Sikitu ndio movie kali ambayo inaweza kutufunza na kuweza kutuelekeza maisha jinsi gani, jinsi yalivyo. Basi kama unaikubali na kuipenda Sikitu na kuielewa, na kama unapata mafunzo kupitia Sikitu, mwaga makopakopa ya upendo na utuambie nani unamkubali katika movie hii, alafu andika jina lake kisha weka makopakopa ya upendo. Lakini pia kama unamkubali na kumpenda mama yako, na kama unaamini mama yako ndiye msaada katika maisha yako, basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka makopakopa ya upendo, andika nakupenda sana mama yangu. Hapa sasa, kwa nini nimesema mama ni mama? Yaani hapa mama yake na Butua, mama yake na Chris, mama yake na Noah. Toka alipoweza kufariki Noah ameendelea kuwa mtu wa stresi na kuweza kuwa mtu ambaye ana mawazo mengi sana. Lakini pia mama yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo kwa binti yake, lakini pia bila kumsahau baba yake na Grace anaendelea kuonyesha upendo wa hali ya juu katika maisha ya Grace. Je, nini unahisi kitakuja kutokea? Haya ambayo Noah anaendelea kuyafanya na kuweza kuwavuruga hawa wazee wawili, je, atatoboa? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, yani Noah anaendelea kufuatiliwa kwa yale yote ambayo ameweza kuyafanya. Lakini je, penzi la Chris pamoja na Sikitu litadumu kwa muda gani baada ya kuweza kuonana tena? Hapa sasa ndipo utakapokuja kujua sasa kwamba je, Chris ataendelea kuwa na Sikitu au ni nini? Je, Sikitu ataamini kwamba huyu ni Chris kweli au ni mzimu wa Chris? Hapa ndipo mtihani unapokuja kutokea. Basi jambo ni moja tu, sisi tunachokuomba wewe ni kuonyesha upendo wako wa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Usiache kumwagamwaga makopa ya upendo hapo chini kwenye komenti na uandike Sikitu tunakukubali, Sikitu tunakupenda, na utuambie pia nani unayemkubali katika movie hii. Lakini pia bila kumsahau Shadow, kwamba Shadow ndiye mkombozi na mwokozi wa Chris katika maisha yake. Yaani Shadow ataendelea kupambana na maisha ya Chris ili aweze kumsaidia. Sasa Shadow atakuja kujipambanua kwamba yeye ni kaka wa Chris. Hapo ndipo mzee atakapokuja kuona kwamba aliweza kufanya mistake kubwa sana ya kuweza kumkataa Shadow. Lakini je, nini kipo juu ya upande wa Nagwa? Nagwa bado anaendelea kusebenza, Nagwa bado anaendelea kupambania maisha. Je, kwa nini Shadow aliweza kumwacha Chris na aliweza kumwacha Nagwa, akuweza kumuua na kuweza kumwambia aende akakae Sauzi? Sababu ni hii hapa. Wewe twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa kwa nini ndugu yetu Shadow akuweza kumuua Nagwa na nini kitakuja kumkuta Kaniki. Maana Kaniki sasa hivi ndiye amekuwa mkuu wa kitaa. Yaani Kaniki yeye ndiye anayeongoza kundi lote la uhalifu ambalo Nagwa aliweza kulishikilia kwa muda mrefu. Sasa hivi Kaniki ndiye baba lao. Je, nyumba ya kina Kaniki itakuwaje?
Na hapa sasa ndipo utakapokuja kujua kwamba mtinange bado ni mzito. Sasa jambo lako ni moja tu, wewe kuweza kuonyesha upendo wako na usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Sikitu. Na utakapoweza kuonyesha nani unamkubali, andika jina lake kisha mwaga makopakopa. Pia utuambie nini umeweza kukipata na nini umeweza kujifunza kupitia movie hii ya Sikitu, ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu Chris bado anaendelea kusebenza. Hapa sasa Chris tayari ameshaweza kuonana na kipenzi chake na maisha yanaendelea kudunda. Na sasa Kaniki atakuja kuonana na Chris. Baada ya kuonana, unahisi nini kinaweza kukutokea? Yani hapa sasa ndipo mtiti unapozidi kunoga. Yani hapa ngoma inazidi kunoga. Twende moja.